Leo mimi na baadhi ya wataalamu kutoka afya ya mimea na viuatilifu tumetembelea taasisi hii ya African World Vegetable Center ambao wengi walikuwa wanaijua kama AVRDC, ambao wanashughulika na utafiti wa mazao ya mboga mboga, yani horticultural crops. Na tumekuja hapa kwa sababu kuna mambo ambayo taasisi, mamlaka yetu pamoja na taasisi hii tunaweza kushirikiana, na tumefanya nao mazungumzo na tumekubaliana kushirikiana katika maeneo matatu. Kwanza ni kuhusu Gene Bank kwamba kuna hii taasisi pia inakusanya mbegu na inahifadhi nasaba za mazao mbalimbali kama vile mamlaka yetu inavyofanya. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumekubaliana nayo kufanya kazi pamoja. Kwanza ni kuendelea kukusanya zaidi nasaba zaidi, lakini pia kucharacterize au kuchambua, kufanya uchambuzi wa nasaba ambazo zimeshakusanywa za mbegu kwa kutumia teknoloji za kisasa za kisasa. Lakini pia tumekubaliana pia kushirikiana katika mambo ya mafunzo, utoaji mafunzo, kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu. Na eneo lingine ambalo tumekubaliana kushirikiana ni kujengeana uwezo katika miundombinu ya kuhifadhi hizo nasaba, yani infrastructure. Eneo lingine ambalo tumekubaliana kushirikiana nao ni eneo la afya ya mimea, yani plant health service. Kwa hiyo katika eneo hilo tutafanya mafunzo kwa wataalamu, tutashirikiana kuandaa mafunzo kwa wataalamu namna ya kutambua visumbufu vya mimea kwa maana ya magonjwa na wadudu kwa kutumia pia teknolojia ya kisasa. Na mafunzo haya yataandaliwa kwa kushirikiana na taasisi hii pamoja na mamlaka yetu ya afya ya mimea. Na eneo la tatu ambalo tumekubaliana kushirikiana nao ni kuwa na miradi ya pamoja, yani joint projects. Ni miradi ambayo itatuwezesha kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza malengo ya taasisi zote mbili, yani mamlaka ya kwetu pamoja na taasisi ya kwao kwa kushirikiana, kwa sababu kwa kushirikiana tunaweza tukafanya mambo makubwa, tunaweza tukawashawishi wadau wa maendeleo, yani donors, wakatupatia fedha za kuendelea kufanya shughuli zetu, zikawa ni fedha kwa ajili ya kuongeza kile kiwango, kiasi cha fedha ambacho kinatolewa na serikali yetu. Wito ni kwamba kwanza tumeunda timu, tutaunda timu ambayo tumekubaliana watakaa sasa kuchakata mambo yote ambayo tumekubaliana, kuangalia maeneo na kujipanga, kupanga timu na kupanga tarehe za kufanya uandishi wa maandiko hayo. Kwa hiyo hiyo tumefanya. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wale ambao watachaguliwa kushiriki katika shughuli hizi, basi wafanye kwa bidii, wakijua kwamba hii tunafanya kwa ajili ya manufaa ya mamlaka na taasisi nyingine, lakini pia kwa Watanzania wote. Yeah.
Tumefurahi sana leo kwa ujio wa TPHPA, Tanzania Plant Health and Pesticide Authority, yani taasisi ya kitaifa inayoshughulikia afya ya mimea na viuatilifu. Kwetu sisi hii ni muhimu kwa sababu sisi kama watafiti na waendelezaji wa mazao ya mboga mboga tunakumbana sana na mambo ya viuatilifu, mambo ya magonjwa, mambo ya nini. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mwafaka kwa kweli kukutana na tuna furaha sana. Makubaliano tuliyokubaliana yameshaelezwa na mkurugenzi wa TPHPA, sitayarudia. Manufaa yake kwetu na kwa taifa nayaona kama ifuatavyo. Moja ni kwamba tutaweza kushirikiana sio tu kwa mawazo, vile vile kwa rasilimali. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema, tukienda pamoja tutafika mbali, tukienda mmoja mmoja Hata huko mbali tukifika tutakuwa tumechoka sana na tutachelewa. Kwa hiyo nadhani itatusaidia hii kuweka hizi rasilimali zetu pamoja, watu, fedha na vifaa, ili kufanya kazi kubwa kwa pamoja na kwa weledi na uharaka zaidi. La pili ni kwamba tutaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kutatua matatizo wanayopambana nayo wakulima katika matumizi ya viuatilifu na katika mambo ya visumbufu shamba, maradhi na wadudu wanaosumbua huko shambani. Hapa kuna wataalamu wote wa kutosha. La tatu katika hili nadhani na muhimu sana ni kwamba dunia sasa inapambana na janga la mabadiliko ya tabia nchi. TPHPA wanalo jukumu la kitaifa la kutunza bioanuwai ya mazao tofauti kwa ajili ya kuyakinga na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi tunayo jukumu la kidunia katika kutunza na kuchakata na kuboresha bioanuwai ya mazao ya mboga mboga kwa matumizi ya dunia nzima. Kwa hiyo wote tunakutana hapo, tutasaidiana kujenga weledi na kujenga nguvu za pamoja ili kuyatunza mazao haya. Ukiona hapa sisi tuna karibu shambani tuna zaidi ya mazao 100, 200 ambayo tunayatunza kwa ajili ya vizazi vijavyo na kwa ajili ya utafiti. Kwenye gene bank ambayo tumeiona mapema tuna karibu aina 5,000 za mbegu, na sasa hivi tunajenga mpya ambayo itachukua hata zaidi ya aina 100,000. Kwa hiyo tukiongeza sasa na uwezo ulioko TPHPA, tunakuwa na uwezo katika taifa hili la kutunza mbegu hizi kwa wingi. Niseme tu mwisho, tumeamua kuunda timu ya pamoja ya kushughulikia ushirikiano huu. Hiyo timu isilale usingizi wakadhani kwamba kupewa kazi ni sawa na kustaafu. Hapana, kupewa kazi ni kupewa ili kuifanya. Kwa hiyo tutawapa kila mbinu inayowezekana, kila uwezo unaotakiwa ili waweze kuhakikisha kwamba moja, tunashirikiana kiukweli katika maabara, katika benki za mbegu, katika utafiti shambani. Mbili, vitu tulivyonavyo, rasilimali watu na mali nyingine, panapohitajika tunaweza tukaitumia vizuri. La tatu na muhimu sana ni kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunatafuta fedha za kuendeleza vituo hivi.